Aha.
Yeah, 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 yeah. Yesu rafiki kipenzi changu, nataka niongee nawe mpenzi wangu, sogea karibu tabasamu langu, ningependa nikujuze yanayonisibu, kati ya mengi ya moyoni liko moja tu, ningependa nikujuze kwenye wimbo huu, ni uimbe kila siku, ni uweke huu kwenye orodha nyimbo zako, ni uweke huu. Yeah.
Alright, God Surrender. Umetisha sana, umetisha sana, umetisha sana mzee.
Yeah.
Asante sana. Bana, karibu sana.
Ah, shukran.
Long time my brother, hatujaonana.
Yeah, kitambo kitambo.
Yeah, kitambo sana.
Yeah.
Habari za A-Town?
Ah, fresh. Mungu ni mwema, tunaendelea.
Sawa sana. Najua umekuja kutambulisha kazi zako mpya kabisa ambazo umeziachia.
Yeah.
Mwezi huu ilikuwa?
Yeah, mwezi huu tarehe 12 mwezi wa 12.
Tarehe 12 mwezi wa 12.
Yeah.
Maswali yatakuja hapo na nitakuja kuuliza maswali kadhaa, lakini wacha tusikie wimbo wa kwanza.
Yes. Yeah.
Kuna wimbo Imeandikwa
na Walioitwa.
Walioitwa.
Yeah.
Tuanze na upi?
Walioitwa.
Walioitwa.
Yep.
Wakina nani hao? Inahusu nini?
Walioitwa ni watu wote ambao wameokoka. Yeah, wamezaliwa mara ya pili. Ni wameitwa.
Okay.
Yeah, maana tunaambiwa tuliitwa kwa neema, sisi tulimchagua Kristo ila Kristo alituchagua sisi. Kwa hiyo wimbo huo unaozungumza na watu kama hao.
Okay.
Yep.
Sawa, ngoja tusikilize msikilizaji. Kama utakuwa na swali lolote kwa God Surrender, utadondosha komenti yako kupitia 0656 333177 na 0745 00 0075. Walioitwa mpo?
Wangu wangu jina langu wangu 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 wangu, waambieni watu wangu walioitwa kwa jina langu, mimi Mungu ninapendezwa. Moyo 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 wa ibada, moyo unaonitafuta, moyo nitakaa nao, moyo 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 moyo. Na wapenda wale wanipendao, watafutao hao ndio nitatembea nao. Mimi Mungu nahitaji kuwekeza kwao, nahitaji moyo, nahitaji muda wao. Njoo tusemezane, njoo tuhojiane, eleza mambo yako nikupe haki yako. Nira yangu ni laini, mzigo anitafute ataniona, abishe huyo atafunguliwa. Mwanangu njoo, bisha hodi, bisha nami nikufungulie. Waambieni watu wangu walioitwa kwa jina langu, mimi Mungu ninapendezwa. Moyo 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 wa ibada, moyo unaonitafuta, moyo nitakaa nao, moyo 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 moyo. Shina la uchungu linaanzia moyoni, huwezi toa kitu ambacho hauna ndani. Ni sawa na kutembea na moto mfukoni, unaungua teketea ndani kwa ndani. Moyo ndo shina la mema na mabaya, na Mungu hawezi tembea na moyo ulio mbaya. Jitakase, jisafishe, jikung'ute, jioshe, samehe wote wanaokukosea. Makwazo hayana budi kuja, ila ole yale tena kuyakumbatia. Linda moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndipo zitokapo chemchem za uzima wako. Waambieni watu wangu walioitwa kwa jina langu, mimi Mungu ninapendezwa. Moyo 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 wa ibada.
Futa moyo, nitakaa nao. Moyo, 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 moyo. God surrender. Rapper mwenye chapa. Hip hop for Jesus. Yeah.
Yeah. Aha.
Yeah.
Watu wangu walioitwa waambie.
Yeah. Yeah.
Bana, umetisha sana, mistari mizuri ambayo inatikisa ngoma mbili za masikio yetu kwenye Amazing Praise. Brother and sisters, anaitwa God Surrender, mwana gospel hip hop.
Yeah.
I say karibu sana bro.
Ah, shukran.
Unafikiri watu walioitwa na kuna moja mstari wako umesema waambie watu wangu wafanye ibada na kadhalika, vitu kama hivyo. Unafikiri watu walioitwa wanaelewa namna ya kumwabudu Mungu? Watu walioitwa kizazi hiki.
Wapo ambao wanaelewa, lakini kuna ambao pia wanahitaji kufundishwa kuelewa zaidi. Na walioitwa ninazungumza kwa habari ya watu ambao Mungu anahitaji kufanya nao kitu. Mungu anahitaji kufanya nao kazi, lakini watu wao wamekuwa kama mioyo yao iko mbali na Mungu.
Okay.
Kwa hiyo Bible inazungumza kwa habari ya linda sana moyo kuliko chochote, maana ndipo unapotoka chemchem za uzima. So Mungu anahitaji kufanya kazi na kizazi cha leo kwa asilimia kubwa sana, lakini tatizo ni kwamba mioyo yetu iko mbali na yeye. So walioitwa nazungumza kwa habari, waambieni watu wangu kwamba mimi Mungu anahitaji kuzungumza na wao, lakini nitazungumzaje na wao? Inabidi mioyo yao iwe safi, inabidi mioyo yao iwe mioyo ya ibada, inabidi mioyo yao iwe karibu na mimi. Wanipe muda, wanipe chance katika mioyo yao, nitafanya vitu vikubwa.
Okay.
Yep.
Una baba wa kiroho au mama wa kiroho?
Yeah, nina baba wa kiroho na mama wa kiroho pia.
Anaitwa nani?
Bishop Joseph Liza.
Okay.
Yeah.
Umepanga kumpatia zawadi gani msimu huu wa sikukuu ya Christmas wakati unasherehekea?
Kuna ambazo nimekwisha kumpatia toka imeanza Januari, lakini pia kuna vitu natarajia kufanya tarehe 25, 26 hivi.
Tarehe 25, tarehe 26.
Yep.
Utafanya.
Yeah.
Unafikiri kwa nini baadhi ya waimbaji hawapendi kuona baba wa kiroho au kutulia sehemu moja na kulelewa?
Nitalijibu kwa namna mbili. Moja, kuna waimbaji ambao kuzaliwa kwao kwenyewe hakukuwa, yani unajua hata mtoto anapozaliwa kuna ambao wanazaliwa kabla ya wakati, na kuna ambao wanazaliwa vizuri, na kuna ambao wanazaliwa wanakufa. So kuna waimbaji ambao hawakuzaliwa vizuri, hawakukutana na baba wa kiroho ambao ni wazuri wa kuwalea. Kwa hiyo sasa hiyo ni moja sababu wengi wao wanaona haina maana kuwa na baba wa kiroho. Wengine mkini wanakutana na baba wa kiroho wakawaumiza. Kwa hiyo mtu anaona haina maana. Lakini kuna waimbaji ambao kulingana tuseme na changamoto za kimaisha, wengine wanaamua kutoka kwenye baba wao wa kiroho wanaenda mahali pengine, wanaamini kwamba wakienda kwa baba fulani wa kiroho ndo kidogo atanyanyuka kutoka level yake.
Yeah.
Ila si rasmi sana, kwa sababu baba wa kiroho amekulea mpaka hapo ulipofika. Inapaswa uwe na baba wa kiroho ambaye anakupeleka mahali.
Okay.
Yep.
Mimi nakufahamu muda kidogo.
Yeah.
Najua tumepiga piga sana issue za hip hop Arusha.
Yep.
Safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Safari ya muziki ilianza 2006 nikiwa sekondari.
Okay.
Yeah, nilianza as nafanya secular music.
Kwa hiyo ulianzia na secular music.
Yeah. Yeah. 2008 nikaokoka.
Okay.
Nikatoka kwenye secular music nikaingia katika gospel hip hop. Yeah, baada ya hapo ilianza rasmi 2012 baada ya kurekodi nyimbo ya Hii Kazi na Mwenyewe. Yeah, kwa hiyo kuanzia safari ilianzia hapo.
Okay.
Yeah.
Nini kilikupelekea ukaokoka 2008?
Kilichopelekea kuokoka ni kitu kimoja cha ajabu sana nasemaga. Nilikuwa nikifanya secular music, nilikuwa kuna vitu viwili vinanikera. Moja ni kumsifu msichana, alafu cha pili ni kujisifia wewe. Alafu cha tatu pia ni kuweka beef baina ya kundi na kundi au baina ya msanii na msanii.
Lakini ilikuwa inapata inalipa. Uone umekimbia mapato mengi.
Kitu kimoja ambacho mimi nakiamini, fanya kile kitu ambacho una feel kufanya. Nafanya kitu ambacho kinakupa furaha ya moyo. Mimi mafanikio, mtu akiuliza mafanikio ni nini, sizungumzi kwa habari ya pesa wala mali. Nazungumza kwa habari kile ninachokifanya na kifurahia, alafu naona kinapiga hatua.
Okay.
Hicho ni mafanikio yangu makubwa sana. Yep.
Badiliko kubwa gani mlipata mara baada ya kuokoka?
Cha kwanza ni kwamba nilikuwa free. Yaani nilikuwa kipindi kile lazima viroba kidogo ndipo wanasema ndipo mzuka upande uweze kuandika mistari na vitu kama hivyo.
Cha Arusha vipi kilikuwa kinapita?
Yeah. Hapana, nilikuwa bado sijafikia huko. Yeah, so nilivyokoka nimeona utofauti. Kwanza ninafanya kitu ambacho kila mmoja anaelewa.
Lakini cha pili, ninafanya kitu ambacho hata nikifa leo nina kitu cha kwenda kumwambia baba kuna kitu nimefanya.
Yeah.
Tofauti kwamba mziki wa kawaida ni kwamba nikishamaliza kufanya, the end of the time naweza nikaambulia chupa au naweza nikaambulia fujo baina ya hichi na kile. Sawa, wanasema kuna mapato, lakini mimi sioni furaha ya mapato kama kuna watu ambao wanateseka alafu wanahitaji kufikiwa kwa njia ya nyimbo na hawafikiwi. Nikaona ni heri nijisacrifice kama Yesu alisacrifice maisha kwa ajili yangu, mimi nikaokoka, kwa sababu mimi nilikuwa street children kabisa.
Ah.
Yeah. Sasa baada ya kutoka huko Yesu kuniokoa, nikaona kuna pendo limeingia ndani yangu.
Okay.
Lile pendo liliingia ndani yangu likasababisha na mimi nitoke, ni kama vile Musa akaamua kuacha ufalme akaenda kutetea ndugu zake.
Yeah.
So na mimi nikaona ni vyema niachane na issue hizo, hata kama zina hela zina nini, lakini hebu ngoja, kuna ndugu zangu ambao wanahitaji kupata kitu kutoka kwa Kristo kupitia mimi.
Okay.
Yep.
Kwa nini umechagua kuimba gospel hip hop na sio kuimba kabisa kama wakina Goodluck Gozbert huko?
Napenda kusema kwamba napenda kufanya kitu ninachokipenda. Mziki ni mziki, lakini aina ya mziki. Mimi ninapenda sana hip hop kwa sababu nikiufanya nasikia huru zaidi. Si kwamba nikisema nitashindwa kuimba, hapana.
Okay.
Kuimba nitaimba au naweza kuimba, lakini nikifanya gospel hip hop nasikia huru zaidi, nasikia free. Yaani nasikia na enjoy zaidi, yeah, na enjoy zaidi.
Flow fulani zinashuka.
Yeah.
Kuna watu wanasema mziki wa gospel hip hop ni uhuni na mnaleta vitu vya ajabu ajabu kanisani, mnaonekana kama wahuni tu na nyie kama wa hip hop wengine kule. Wewe unataka kuwaaminisha nini mtu kwamba hip hop ni mziki ambao mbingu unaukubali?
Cha kwanza kabisa, shetani ana kitu. Original wa mziki wowote ulitokana na Mungu mwenyewe. Madhabahu ya uimbaji ilianzia mbinguni. Shetani baada ya kushushwa duniani ndo akaamua kuondoka na vile vipawa na kuvileta duniani na kuvibadilisha vimtukuze na vitukuze mambo mabaya. Nimwambie tu mtu kama huyo kwamba mziki umetokana na madhabahu ya kimbingu. Kwa maana hiyo mziki wa gospel hip hop uwe cha msingi mziki wa gospel hip hop napenda kusema ni kama sahani ambayo naitumia kumpa mtu chakula. Kwa hiyo ni sahani hata kumfikishia mtu chakula. Kama leo ukiangalia kuna wahubiri wengi, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna wachungaji. Kila mmoja kuna namna anapeleka message kwa watu. So mziki wa gospel hip hop ni kama chombo cha kufikisha ujumbe kwa watu au cha kumtukuza Mungu. Si mziki wa kihuni. Ninasema sio mziki wa kihuni maana tumeona mapepo yanatoka kupitia mziki wa gospel hip hop. Tunaona kuna watu wanaokolewa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yeah.
Kuna mtu kabisa anakupigia simu kwamba nyimbo yako imenitoa mahali. Sasa unajifunza kwamba aina, yani nachozungumza hapa ni kwamba aina tu kwamba tunafanya mziki style hiyo, kuna nguvu nyuma yake. Ninafunga na kuomba kwa habari ya nyimbo nazozifanya.
Oh.
Ninasoma neno kwa habari ya nyimbo nazozifanya. Nimebeba ujumbe wa Mungu kupitia gospel hip hop. So mtu akisema ni mziki wa kihuni, ninamshangaa maana kuna watu tumeona matokeo mazuri kupitia mziki wa gospel hip hop.
Okay.
Yeah.
Bana, tuko na God Surrender kutoka A-Town, mwana gospel hip hop amekuja kutambulisha kazi zake mbili ambazo ameziachia rasmi tarehe 12 Disemba, 12 12 2017. Kuna siri gani tarehe ile ya tarehe 12? Mbona umeachia double days?
Mbingu imeruhusu. Hata katika posti nilisema 12 12 mbingu imeruhusu kwamba ilikuwa tuachie muda mrefu kidogo, niachie muda mrefu, lakini mbingu iliruhusu tarehe 12 mwezi wa 12.
Okay.
Yeah.
Nani wa gospel ambaye unamkubali sana mwimbaji Tanzania? Unamuelewa sana yani?
Wapo wengi ila aliinspire Rungu la Yesu.
Aha.
Yeah.
Kwa nini Rungu na sio Bashando?
Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa wa kwanza kumsikia. Yaani niseme ni sikio langu lilikuwa yani sikio langu lilisikia muziki wake kwa mara ya kwanza tofauti na Bashando.
Aha.
Yeah.
Okay. Unaelewa vipi mistari ya Bashando na Rungu?
Wote wanafanya vizuri. Bashando anaandika zaidi. Yeah, yani anaandika zaidi na ana mifano zaidi.
Okay.
Rungu la Yesu anafanya harakati zaidi. Kwa kila mmoja ana umuhimu wake na kila mmoja ni wa thamani na kila mmoja ana kitu cha tofauti.
Okay.
Kwa hiyo huwezi weka sehemu moja ukasema huyu ni zaidi kuliko huyu.
Okay.
Bashando anatumia sana mafundisho nani mistari yake katika kufundisha, lakini Rungu anatumia katika harakati kupenyeza injili au watu wamjue Kristo kwa zaidi. Kwa hiyo tofauti wao ndio huko hapo.
Okay. Vipi umeshamsikia Erande?
Yeah, nimemsikia hapo.
Unamuelezaje? Jamaa anatikisa da.
Yap, ni kweli licha sijamsikia sana ila yuko vizuri na tumekutana kwenye Nuru ya Mtaa ya Machaliwa Yesu pia tulikutana naye.
Okay.
Anafanya kazi nzuri pia, namuelewa pia. Yeah.
Okay. Sawa, malengo yako makubwa, mwaka umeshaisha huu. Leo tarehe 20.
Yep.
Umekuwaje huu mwaka?
Umekuwa baraka sana. Kwanza ni mwaka ambao sikuachia nyimbo, nimekuja kuachia double release mwisho wa mwaka. Na nilifanya hivyo kutokana pia na nimesema ni wa baraka kwa sababu nimekuja na mtoto wa kiroho.
Okay.
Ya, nikisema ni mtoto wa kiroho, katika nyimbo yangu ya pili ya Imeandikwa nimefanya na kijana ambaye ameokoka muda si mrefu. Ya, na tukafanya naye hiyo nyimbo, na kwa hiyo nimeona katika ufalme wa Mungu kuna kitu kikubwa sana nimekifanya.
Okay.
Ya, kikubwa mno. Kwa hiyo nimeona ni mwaka wa baraka, mwaka wa mafanikio sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nataka tusikie wimbo wa pili ambao pia tunautambulisha tena hapa kwenye Amazing Praise, unaitwa Imeandikwa.
Yep. Yep.
Si ndio? Na ambao umekuja na mtoto wa kiroho.
Yeah. Yep.
Mazingira gani uliweza kumpata mtoto wa kiroho?
Ilikuwa ni ajabu sana. Mwezi wa 6 tulifanya mkesha wa vijana church kwetu tunaposali Sakina kule. Baada ya kufanya ule mkesha nilialika watu mbalimbali. Huyu jamaa anafanya mziki tu wa kawaida, secular music. Nikamwalika, na kuna nyimbo moja aliandika ambayo ilikuwa inazungumza kwa habari ya fungu la 10. Yaani akawa anasema katika nyimbo zangu hii ni fungu la 10 kwa ajili ya Kristo.
Okay.
Nikamwalika katika ule mkesha, nikampa ruhusa ahudumu, ya, nilimpa ruhusa ahudumu.
Ya kuimba.
Kuna watu hawakunielewa, lakini nilisikia ndani yangu kufanya hivyo. Lakini baadaye baada ya kumaliza kuhudumu ule wimbo, kuna maneno yanasema kwamba Mungu usiniache au unikumbuke katika mambo yote, lakini unikumbuke. Baadaye nikamuuliza pale akishamaliza kuperform, nikamwambia unaonaje Mungu siku ya leo amekukumbuka hapa kwenye madhabahu na unafanya mziki? Uko tayari kuokoka? Akasema yupo tayari kuokoka. Kwa hiyo kupitia hiyo akaamua kuokoka kuanzia siku hiyo. Na baada ya hapo tukaanza taratibu taratibu mpaka siku ya leo tumefanya naye nyimbo.
Okay.
So unaona ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu amefanya kupitia hiyo.
Kwa hiyo hip hop inalipa.
Yep, inalipa tena na zaidi ya kulipa.
Alright, so ladies and gentlemen, wacha tusikie Imeandikwa.
God surrender. Kuna mambo yananichanganya sana. Naomba unisaidie bro, maana najua unaufahamu. Yo, sikia hii. Yeah, sikia. Yo, hey. Wanataka niache injili nikamwimbie msichana,
Eti uiache injili ukamwimbie msichana?
eti nikane imani nikamwabudu shetani.
Unatania eh? Ukamwabudu shetani. Imeandikwa usitumikie mabwana wawili. Imeandikwa usiwe Mungu mwingine ila mimi. Imeandikwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, mengine yote utazidishiwa. Eh?
Wanataka nikane imani nikamwabudu shetani, ili nipate mali nitawale duniani.
Imeandikwa Hagai 2:8, fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Ha? Usisumbuke kwamba utakula nini, kwamba utakunywa nini, maana vyote anajua, bali tafuta kwanza ufalme wa Mungu, ha? Na hayo yote mengine utazidishiwa. Mathayo 6:31. Tafakari neno hili leo ninalokuambia.
Okay, nikiacha vyote nikaja kwa huyo Bwana, nitapata nini kitachonisaidia? Maana dunia ni tamu tena inavutia, na kila siku mimi
Marko 10 mstari wa 28 mpaka 30, Yesu anatuambia kuna ndugu mke wala liye ndugu mume ambaye ataacha vyote kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya baba yangu aache ye kupokea mara 100 atapata duniani, zaidi sana ufalme.
Ule wa mbinguni.
naumia tena, nafsi yangu inateseka, rafiki zangu wananicheka kisa nataka kuokoka, wanadhani sina cash, nimefilisika, naona aibu, naona bora kujificha.
Marko 13 mstari wa 13, amini amini kijana, imeandikwa watu watawachukia kwa ajili ya jina langu, ila atakayevumilia hadi mwisho ataokoka. Alisema Yesu alipokuwa na wanafunzi, ameketi nao mlima Mzeituni. Na kama haitoshi, twende katika Yeremia 17 mstari wa 5 pia, amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga, kinga yake moyoni. Moyoni mwake huyo amemuacha Bwana. Yesu akirudi, tazama atamkana. Umeelewa kijana? Inabidi kijana uelewe maandiko. Umesikia kijana? Ha?
Wanataka niache injili nikamwimbie msichana,
Eti uiache injili ukamwimbie msichana?
eti nikane imani nikamwabudu shetani.
Unatania eh? Ukamwabudu shetani. Imeandikwa usitumikie mabwana wawili. Imeandikwa usiwe Mungu mwingine ila mimi. Imeandikwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, mengine yote utazidishiwa. Eh? Imeandikwa Mhubiri 12, mwandishi wake ni Mfalme Sulemani. Mkumbuke Muumba siku zako za ujana, kabla hazijaja siku utazolalama. Utakuwa mzee na miguu inatetema, cha kusikitisha utashindwa takula nyama.
Namkumbukaje wakati mi bado kijana, damu inachemka na Mwili unahitaji sana. Kwanza imeandikwa tutakula mema ya nchi bana, kwani mema ya nchi si ndo hao wasichana?
Mathayo 5:28, naomba usikie na tena unielewe. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini ndani moyoni.
Ah, mbona Mungu wako anabana?
Mungu hajabana, anachotaka kwanza uwe na heshima, sio unaonaona wasichana macho yanakutoka na mwili unatetema. Ha? Okay, kabla sijasahau, ulisema unataka uiache Injili eti ukaimbie wasichana. Ni akili zako ama za kuazima? Kijana, eh? Kijana.
Naona kama Bongo Flava ndio inalipa kwanza. Ukimwimbia msichana ni rahisi kujulikana, unapiga mane, unapiga show kila kona.
Okay, naomba nikuulize swali moja. Swali rahisi tena ni rahisi sana. Una kiwanda na pia una bidhaa, kati ya hivi viwili ni kipi utachagua?
Ha, swali rahisi sana bro, nitachagua kiwanda.
Umejibu vyema tena sana. Mungu wetu tazama ndiye kiwanda, hao wasichana ndiyo kama hizo bidhaa. Chagua leo utakayemtumikia, kati ya Mungu ama mambo ya dunia. Wasichana wanazaliwa na kufa, ila Mungu anadumu mpaka sasa. Mke mwema ndo anatoka kwa Bwana, wala sio kwa nyimbo za Bongo Flava. Njoo, njoo kanisani kijana, hebu rudi kundini, eh? Rudi kundini.
Wanataka niache injili nikamwimbie msichana,
Eti uiache Injili ukamwimbia msichana,
eti nikane imani nikamwabudu shetani.
unatania eh? Ukamwabudu shetani. Imeandikwa usitumikie mabwana wawili, imeandikwa usiwe Mungu mwingine ila mimi, imeandikwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, mengine yote utazidishiwa, eh? Yeah, God surrender. Rapa mwenye chapa ya msalaba.
J, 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 J.
Yeah, hip hop for Jesus.
Hebu nipe mistari, come on.
Yeah, see, mtoto wa kiroho,
Aha.
Yeah.
Hey, hey, T.
mtoto wa kiroho.
Yeah, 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 yeah. Okay. Yeah, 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 yeah.
Aha.
Yesu rafiki kipenzi changu, nataka niongee nawe mpenzi wangu, sogea karibu tabasamu langu, ningependa nikujuze yanayonisibu, kati ya mengi ya moyoni lipo moja kuu, nipenda nikujuze kwenye wimbo huu, ni uimbe kila siku, ni uweke huu katika nyimbo zako Baba, ni uweke huu. Nimegundua we ni Mungu na ni mmoja tu, katika Mungu umegawanyika mara tatu tu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.
Hey. Hey. Hey.
Katika mengi umenitaka mimi mtakatifu. Yeah.
Alright. Ni God Surrender, mwimbaji wa gospel hip hop, tuko naye hapa kwenye Amazing Praise live all live 89.7. Kama una swali lolote basi dondosha kupitia 0656 333177 na 0745000075. Ni michano takatifu tunaidondosha hapa kwa ajili ya Christ. It's Jumatano ya Disemba 20, 2017. Bado tuko na G hapa God Surrender. Mmoja anauliza, huyu anaitwa Samueli, alikuwa anauliza hapa, huko duniani wanasema hip hop yani ni ngumu sana.
Yeah.
Je, huku kwenye gospel nao ni ngumu? Anaitwa Samuel.
Roho Mtakatifu ameilainisha.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mabinti mna swali kwa Godi? Mko tayari kuelewa na wanaume wanaoipiga hip hop?
Sasa kwani sisi unatufanyia
Wameokoka. Lakini by the way nimependa sana hii conversation yako na mtoto wako wa kiroho.
Yep.
Unajaribu kumshawishi na kumvuta na kumvuta ile style.
Yeah.
Kwa nini mlifikiaje mkaamua kuweka style ile wazi?
Ni changamoto ambayo amekutana nayo na mimi nimekutana nayo kwa muda mrefu. Nikiwa chuo 2012 nilikuwa nimefanya nyimbo mbili, na chuoni watu wengi walinishawishi wakaniambia achana kuimba gospel, una flow nzuri, wakanifananisha na watu maarufu wengi ambao wanafanya mziki wa hip hop. Wakaniambia ni vyema ukaimba kwa habari ya wasichana, maana hapo ndo kuna kupata kipato.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kinaumiza moyo kwa muda mrefu. Ikafika mahali ikabidi niandike kwamba maandiko yanasema kama Yesu alivyomwambia shetani imeandikwa, basi na hii imeandikwa.
Yeah. Okay.
Yep.
Mmoja anasema huyu amecheka sana, anasema da, huyu jamaa ametisha sana, da, nimefurahi sana, Mungu akuinue sana. Huyu anaitwa Godson.
Amen.
Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe sana, Pazia, huyu kaka anatisha sana, Mungu ambariki sana. Mwingine anasema oyo kaka uko vizuri sana, Mungu akubariki.
Amen.
Suleiman Musa.
Amen. Amen.
Ehe.
Okay, nilikuwa nataka niulize kwamba nje ya
Yep.
mziki God Surrender ni nani? Tukiondoa hiyo kwamba ni mwimba gospel hip hop, God Surrender ni nani?
Yeah. Nje ya mziki God Surrender ni nafanya issue za ujasiriamali. Yeah, lakini pia nafanya issue za shooting na video. Yeah.
Swali jingine?
Okay. Swali lingine, ni kitu gani kwenye maisha ambacho ulishawahi kukipitia ambacho hicho unasema hichi sitaka nikasahau?
Kitendo tu cha kuwa street children hakika sitasahau, na ndio maana inanisababishia wakati mwingi nifanye injili kwa hasira, kwa sababu najua kuna wenzangu ambao wanatakiwa waokolewe pia. Yeah.
Okay. Winnie, una swali gani?
Mimi nataka kwanza nimuulize, katuletea leo nyimbo mbili. Kati ya hizo nyimbo mbili upi unaupenda kuliko zote? Kuliko hizo mbili.
Ni ngumu kusema ni wimbo gani naupenda.
Lazima kuna ambao unaupenda na nataka nijue ni kwa nini huo.
Labda uniambie mstari gani napenda, lakini ukiniambia nyimbo inakuwa ni ngumu ya.
Mstari upi unaupenda?
Kwa mfano katika nyimbo ya Walioitwa napenda sana ule mstari ambao unasema kwamba linda sana moyo kuliko chochote ulindacho, maana ndipo zinapotoka chemchemi za uzima. Ninapenda maana kila nikikumbuka kwamba kumbe uzima wa maisha yangu upo moyoni, najikuta nalinda sana, nazuia makwazo na vitu kama hivyo. Lakini katika nyimbo imeandikwa ni pale kumwambia kijana, umeelewa kijana, rudi kanisani.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Yep.
Ile mstari unaifurahia sana.
Yeah.
Na babako alifariki.
Yep.
Ni mwaka umepita au ni miezi?
Miaka miwili, yep.
Miaka miwili. Hii kitu ilikushake kiasi gani? Na unajisikiaje sasa hivi yani kuishi bila baba tena?
Ilisheki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unajua mzazi ni nguzo na baba ni dira pia, kwa sababu unapozaliwa kuna mtu ambaye unamtazama mbele yako, cha kwanza ni mzazi. Ilinitikisa kidogo kwa namna moja au nyingine kimaisha na nini, lakini the end of the time namshukuru Mungu kwamba Biblia haijaficha chochote, kwamba anasema yeye ni baba wa yatima na ni mume wa wajane.
Yeah.
Baada ya kugundua kitu kama hicho, niliamua kujikunguta mavumbi na kuamua kusonga mbele. Kwa hiyo katika hilo namshukuru Mungu kwamba pamoja na hayo yote, hata nikipita katika hali gani, najua kuna baba yangu yupo ambaye ni Mungu muumba vyote.
Okay.
Yeah.
Eti inasemekana unashindana na Novik pamoja na Jerax wa Kristo. Ni kweli kwenye masuala ya michano?
Hapana, sishindani na yeyote kwa sababu mimi nafanya huduma. Yeah, mimi nafanya huduma na sishindani na yeyote. Namkubali Galaxy wa Kristo, namkubali Novik, nakubali Machali, yeyote ambaye anafanya gospel hip hop mimi namkubali na appreciate kazi anayofanya kwa sababu wote ni viungo katika mwili wa Kristo. So wewe unafanya hapa, mimi nafanya hapa. Injili inaenda mbele.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mwimbaji wa gospel hip hop ambaye nilikuona uko na madansa.
Yep.
Bado uko nao? Yaani unaimba lakini madansa wanashake huku, wanaruka, wanacheza nini kipindi kile silent ni pale.
Yeah, walikuwepo kipindi hicho na walikuwa ni wadogo zangu na nilifanya nao, nakumbuka kuna nyimbo nilifanya nao kipindi kile.
Yeah.
Lakini baada ya hapo walienda wengi wao mashuleni wako boarding, kwa hiyo nikawa imebidi nikasimama mwenyewe. Lakini Mungu akisaidia mwakani na miaka inavyozidi kwenda tutazidi kuwa kitu kimoja.
Okay.
Yeah.
2018 ile inachungulia.
Yeah, ni
Umejipangaje? Tutarajie nini kutoka kwa G?
kwa mara ya kwanza video zitakuwepo.
Oh.
Sijafanya video mpaka sasa hivi hata moja, na video zitaanza kuwepo kuanzia 2018 na mambo makubwa sana. Mtu ambaye anamsikiza God Surrender au mtu ambaye anaelewa God Surrender ni nani na amebeba nini. Huwa napenda kujiita rapa mwenye chapa ya msalaba kwa sababu kuna rappers wengi, lakini inategemeana na chapa ya nani. Yeah, so kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Mpaka sasa hivi naona kuna hazina sijaigusa kabisa ndani yangu.
Okay.
So ni kama tu najitahidi kukanyaga niweze kufika mahali, lakini Mungu atafanya vitu vikubwa. Maandalio ya moyo ya mwanadamu nimejiandaa, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Na maanisha kwamba kuna kitu kikubwa Mungu ataachilia 2018.
Okay.
Yeah.
Kwa kazi zako hizi zinapatikana vipi yani watu wakitaka wazipate hizi ngoma kali za gospel hip hop za God Surrender, watu wanazichukuaje na wazisikilize kwenye ngoma mbili za masikio yao?
Okay, nyimbo hizi zinapatikana katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukanicheki katika Instagram, natumia God Surrender, unaiunganisha God G O D S U R R E N D E R S.
Lakini pia katika Facebook natumia God Surrender TZ. Lakini pia katika YouTube natumia Surrender TZ. Lakini pia zinapatikana Gospel Media.
Okay.
Ukiingia tu Gospel Media au ukaingia katika ukurasa wangu wa Facebook kuna linki zipo, utaingia tu utakutana na hizo nyimbo. Na pia unaweza kunitafuta kama umeshindwa kabisa kwenye namba za simu nikakupa maelekezo. Lakini pia nyimbo inapatikana pia Mkito.
Okay.
Ukiingia Mkito unaweza ku download ukaipata. Ya, kwa namba zangu za simu wa mtu ambaye anahitaji kunipata kwa namna moja au nyingine 0767 65 02 66, 0767 65 02 66. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kuna dada mmoja hapa anaitwa G for real.
Yeah.
Anaulizia umeoa?
Bado.
Kwa nini?
Kwa sababu bado.
Bado mpaka lini?
Kuoa ni moja kati ya future niliyokuwa nayo. Ni jambo jema la baraka. Kwa hiyo soon itakuwa hivyo.
Una mchumba?
Yeah.
Ah, yupo dada.
Yeah, yupo.
Yupo?
Yupo.
Kabisa.
Yeah.
Kabila gani wewe?
Abili yupo.
Oh, yupo.
Yeah.
Arusha.
Yupo Tanzania.
Moshi.
Yupo Tanzania.
Moshi. Sawa sawa. Mara ya kwanza kumuona ilikuwa wapi?
Da. Okay. Hizi tu issue za injili hizi. Yeah.
Injili imeleta okay. Ilikuwa wapi? Mlikuwa kwenye mkutano, kwenye mkesha, kongamano, unajua vijana tena.
Ni issue tu za kumhudumia Kristo. Katika kumhudumia Kristo kuna mambo mengi huwa yanatokea.
Okay.
Yeah, vitu kama hivyo.
Unajua kwenye ile mikesha kuna wale dada huwa wanagaga chai. Unakumbuka ile mikesha ile? Kwa shangaa dada amekuletea chai na mkate, kaka karibu, ukasikia tu ile sauti ni kile kuvutia, ukaona vile namna labda alivyotokezea ukarimu wake.
Tuseme siku nikishafanya engage au nini ndio nitaweza kusema ilinivutia nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu viache kwanza ndani ya box.
Kwa una uhakika naye lakini.
Yeah.
Mnapendana.
Exactly, yes.
Okay.
Yeah.
Vipi ukimueleza kuchana, aje kukukoromea kwamba unaletea habari za hip hop hapa nini?
Issue ya mziki wa hip hop anaweza akawa anapenda asipopenda, kwa sababu hii ni issue ya kiutumishi, ni issue ya mtu mwenyewe.
Yako mwenyewe.
Yeah, yeye akipenda, akisupport, akifanya hivyo nashukuru, lakini siwezi mforce akafanya kitu kama hicho kwa sababu mimi naamini kwa mfano Rais Magufuli hawezi mlazimisha mke wake awe makamu labda wa rais.
Okay.
Ile ni issue ya kiofisi ya mtu binafsi.
Okay.
Yep.
Wakati unamfuata yule dada alikuwa umeenda kwa michana, you know, dada nakupenda, unastahili sifa zote na vina. Nikikutazama moyo wangu unatikisika.
Kwanza
Unanimaliza, nashindwa hata kuomba, nashindwa hadi kuchana.
Labda niseme kitu kimoja katika kitu ambacho mimi sipendi ni mtu anipende kwa sababu ninafanya kitu fulani.
Yeah.
Hichi kitu kinaweza kapotea au kikafa kesho, utakuwa unipendi.
All right.
So situmii siku zote situmii talent iliyokuwa nayo kupata vitu fulani. Hapana.
Okay.
Mimi ni mtu tu bali na talent, ni mtu wa kawaida ambaye ana maisha ya kawaida ambayo anatakiwa aendelee. Yep.
Collab yoyote utakaofanya?
Kuna collab ambayo nilikwisha kuifanya na hisi ilishasikika ya Jennifer Sita, nilifanya naye mwaka ya ilishasikika.
Ah, ndio.
Collab zipo zitakuja nyingi, hata hii collab nimefanya, lakini pia collab zitakuwepo kubwa tu na za kumtukuza Bwana.
Okay.
Yeah.
Bana, tupitie comment mbili tatu za msikilizaji hapa kuhusu G, na kuna maswali pia ya msikilizaji mawili matatu atayapitia, alafu tutakuwa tunamalizia hapa. Albamu hii utaachia albamu mwakani? Sasa kuona umeachia albamu.
Yeah, sijaachia album, lakini pia ndio maana nikasema kuna makubwa, kuna mawili. Kati ya album kuna vitu vitafuata hapo kabla ya album.
Okay. Lakini video ni lazima.
Video lazima, yani lazima video.
Sawa.
Yeah.
Okay, huyu anasema woza umetisha kinoma, kamanda wa Jesus. Yeye ni Happy Light Team Coca-Cola. Anasema mimi naitwa Gomaka Mwambelo. Anasema huyo msanii Mungu aendelee kumpa kipaji zaidi kwa sababu anaimba kwa kumsifu Mungu kwanza kwa kupitia Yesu Kristo wetu. Hongera sana.
Amen.
Anafurahisha. Kabla hajaokoka akiimba alikuwa anamtukuza msichana au yeye. Kazana kumsifu Mungu kijana, utabarikiwa.
Amen, amen.
Anasema nimeupenda sana uimbaji wake kaka, Sana. Yeye ni Fredi kutoka Kiungi.
Amen.
Anasema shalom kaka, huyo kaka anatisha sana. Je, ameoa au ana mchumba? Na kingine nampa hongera kwa hip hop nzuri. Yeye ni Heaven Light wa KB, ila ashajibu.
Amen. Yeah.
Heaven atulie tu.
Kashawaiwa. Wewe unasema umechagua fungu lililo jema kumwimbia Mungu kuliko wasichana. Hongera God Surrender ni Rose Gama.
Yeah, asante.
Huyo, yes.
Okay. Bana, ile ngoma ya hizi kazi na yenyewe umekuja nayo?
Sija nayo maana ile ngoma nataka nije kuiachia official. So
Alright. Umeituliza kwanza.
nimeituliza kwanza ya.
Okay.
Yeah.
Bana, sawa sawa. Kuna swali jingine tena mabinti kwa Brother G. Ana wadogo zake amesema. Sawa sawa. G, mimi nataka uniambie.
Yeah.
Unaonaje tasnia ya gospel inavyokwenda right now?
Namshukuru Mungu, gospel inakuwa kwa namna ya tofauti sana. Kwa tumetazamia miaka ya nyuma kuna watu walikuwa walikuwepo tu, tunaona wao ndo wanafanya vitu vikubwa, lakini Mungu ni wa ajabu. Leo ameinua vijana wengi sana. Kuna vijana wengi sasa hivi wanafanya vitu vizuri vikubwa. Kwa hiyo kupitia hivyo kufanyika kwa wingi hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu mbali kwamba leo muziki wa gospel unakubalika kanisani si jambo dogo, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ya.
Okay. Kitu gani kimoja kinakukera sana kwa waimbaji wa gospel na ungependa hiyo tabia waiache haraka sana tunapomalizia huu mwaka?
Mimi kinachonikera ni kitu kimoja. Unaitwa kwenye event, unamaliza kuperform, unaenda nje, unaondoka. Hicho kitu mimi kinaniumiza kwa sababu au ukishamaliza kuperform unaondoka, au si kuperform, ukishamaliza kuhudumu unaondoka. Yaani mimi naona si tabia nzuri kwa sababu kuna nimeshakutana na watu wengi ambao wanatufuatilia wanasema wanatumia madhabahu kama sehemu tu ya kujionyesha. So wanatamani watu wetu tunapomaliza kuhudumu tuwepo na si tuhudumiwe. Kwa hiyo waimbaji, mimi si kwamba najua sana wala si kwamba nimefika mahali, ila tu mimi ningependa wito wangu kwamba tukubali kuhudumiwa ili tuweze kuhudumia wengine. Unapokuwa kila siku ni sawa na ng'ombe unamkamua kila siku maziwa alafu umpatie majani, atakauka na atakufa soon.
Yeah.
Kwa hiyo tukubali kulishwa ili tuweze kutoa maziwa ambayo yatasaidia watu wengi zaidi.
Okay.
Yeah.
Kati ya furaha na pesa, nini unakitaka cha kwanza?
Furaha ndo kila kitu. Furaha ya Bwana ndo nguvu yangu.
Okay.
Yeah.
Ushafikiria kuja kuwa mchungaji baadaye?
Hilo swali nimeulizwa karibu na watu 20 hivi baada ya kutoa posti yangu ya imeandikwa, posti yake ilikuwa nimevaa kichungaji. Ya watu wengi sana waliuliza unatamani kuwa mchungaji, ushakuwa mchungaji? Mimi naweza kusema mimi kwanza ni mchungaji wa maisha yangu mwenyewe binafsi. Ya mimi ni mchungaji, najichunga mimi as mimi.
Okay.
Lakini cha pili pia kuna watu ambao Mungu amewapa wako nyuma yangu. Nikiwa nasema kuna watu wengi ambao wananipenda, wanatamani kila ninachokifanya, anauliza, sometimes wanauliza ushauri. Ni saa sehemu tu kama ya mchungaji kuwasaidia. Licha siwezi sema mimi ni mchungaji wao.
Yeah.
Yani ile tu unajua mchungaji ni mtu anayelinda kondoo, anayetunza. So ndo kitu kama hicho.
Okay.
Sijui kama kuna wito ndani, Mungu ndo anayejua. So yeah, iko hivyo. Yeah.
Okay, yule mchumba wako ulisema anaanziwa na herufi gani jina lake?
Hiyo alishasema tuweke ndani ya box.
Hallelujah. Bana, Rungu la Yesu, nataka tukiwa tunamalizia hapa. Ngoma gani kwake unaikubali?
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yep.
Unaweza kushika mistari kadhaa kutoka pale?
Anasema nikisema Bwana Yesu asifiwe, ni kitu yani naupenda sana wimbo.
Alright.
Yeah.
Sawa sawa, nitaugonga hapa tukiwa tunamaliza. Nataka uwaambie wana Kilimanjaro, watu wa kaskazini wamekusikiliza, wamekufahamu leo kwa mara ya kwanza kupitia Fountain.
Yep. Yeah.
Unawaambia nini na unahitaji nini kutoka kwao? Waachie na contact, rudia tena vile ambavyo watu wanaweza kukupata. Uko tayari kwa mialiko bro?
Yeah. Yote kabisa kabisa.
Uko tayari kabisa? Sawa, ongea na wasikilizaji wangu, ni watu wazuri sana, wanasapoti watu wote wanaopita hapa.
Yep. Yeah. Kama ulivyosikia msikilizaji wangu, kama anaitwa God Surrender, rapa mwenye chapa ya msalaba. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nafanya mziki wa Injili kwa njia ya rap, natokea kaskazini mwa Tanzania, mkoa wa Arusha. Ni ujio wangu mpya kwa wale ambao, kwa watu wa Kilimanjaro, sijafika Kilimanjaro kufanya interview, na kwa wote ambao wanafuatilia Fountain Radio kupitia kipindi hichi, naomba mnipokee, pokeeni nyimbo zangu, pokeeni ujio wangu, na naamini kupitia hii kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako. Nyimbo hizi zimebeba ujumbe wa Mungu kwa sababu kuna maandiko ndani, imembeba Kristo as Kristo. Kwa hiyo ningeomba kila mmoja ambaye anasikia, kijana mwenzangu, mama, baba, kaka, nipokee, support kazi ya Mungu, support Nyimbo za Injili. Kwa namna moja au nyingine pia ningetamani pia ushauri wako, kama una ushauri au kunisupport kwa namna yoyote, unatamani nifike mahali. Ni kweli vijana wengi wanatamani kufikiwa, hasa vijana walioko mitaani. Tutawafikiaje? Tunapaswa kupelekwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ushauri wako au chochote utakachokifanya kwangu itasababisha watu wengine watapata kupata injili hii. Lakini cha pili pia narudia namba zangu za contact kwamba ninapatikana kwa 0767 65 0266. 0767 65 0266. Nimeona wengine wameshaanza kunipigia, nipo kwenye kipindi, kwa hiyo nitumie tu message nitashukuru. Ile ambayo inapatikana WhatsApp, lakini kwenye mtandao wa kijamii kwenye Facebook God Surrender TZ, kwenye Instagram God Surrenders, katika YouTube Surrender TZ. Kwa hiyo utanipata, mambo mengine yataendelea.
Bana, shukrani sana my brother.
Nashukuru.
Welcome.
Asante sana.
Nisiposema mimi Bwana Yesu asifiwe, yatainuka mawe yatasema asifiwe. Nisiposema mimi Bwana Yesu asifiwe, yatainuka mawe yatasema asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe, wote Bwana Yesu asifiwe, twende Bwana Yesu asifiwe, hata kama ni mbishi sema Yesu asifiwe. Sasa